Mhola babo mwohilima babo enkwaya ibinza muli mhola niza hange unene mwana weng'we. Kuna watu wengine pengine hawajui historia kwamba Kishabi au Nhundu na Salumu Mwalimu ilikuwaje. Wengi mtakumbuka mwaka 2016 nilipokuwa diwani kata ya Mwandoya, tulikuwa tunafanya operesheni ya kuondoa udikteta ndani ya nchi hii, operesheni Ukuta. Salumu Mwalimu huyu mnayemwona leo, tukiwa Chadema, tukiwa tunadai haki ya nchi hii, tulikamatwa naye tukapelekwa Bariadi magereza, tulikaa naye huyu Salumu Mwalimu huyu. Mwandoya mko sawa sawa? Hakukamatiwa Maswa wala Bariadi, alikamatiwa hapa hapa Mwandoya. Kwa Salumu ni kijana wenu, Salumu ni mtoto wenu. Leo anagombea urais. Mimi mkinituma kwa Salumu, akuna uje na pyama sasa nungwe ntena ngwanda gobipa. Wangapi wanasema Mwalimu, Mwalimu, Mwalimu? Kitu hakuna cha kwamba ni soko. Hii ardhi wananchi walioko hapo, Mheshimiwa Rais, hawajawahi hata kufidiwa. Wananchi walioko hapo, Mheshimiwa Rais, hii ndio stendi, lakini ni vumbi, na wakati na hawa ni Watanzania kama wengine, kama ilivyo Bariadi, kama ilivyo Maswa ambao wana stendi nzuri. Jamani, muko sawa sawa? Hebu fanya kichwa namna hii kama mimi, tikisa akili uone vizuri. Mwambie jirani yako kwamba hii akili sio kupiga CCM hii. Nikisema Kisesa unasema yes. Kisesa! Mwalimu! Onoyo ambaye alonondo ho munge uswe. Alonondo. Ndio. Alo mwalimu ho raisi uswe. Alo mwalimu ho raisi uswe. Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wana kiu ya maji. Hawa wananchi wakienda kituo cha afya, wananchi hawa huduma zote wanalipia kama utadhani kwamba ni hospitali binafsi. Mama zetu hawa wanafanyiwa operation kwa gharama kubwa, wajawazito wanatibiwa kwa gharama kubwa, gloves zikikosekana, mipira ikikosekana, hawa wananchi hawahudumiwi. Kwa sababu gani? Chama cha Mapinduzi. Ndio. Ukichagua Kishabi tarehe 29, umechagua bei ya pamba ya 3,000 kwa kilo. Ukichagua Kishabi, uko sawa sawa. Ukichagua Mwalimu tarehe 29, umechagua choroko bei ya 3,000. Unanielewa sawa sawa? Ukichagua Kishabi, ukichagua Mwalimu, ukajumuisha na Saganda, mambo yanakuwa bwerere. Unanielewa sawa sawa? Niwaombe, tarehe 29 tunakwenda kwenye uchaguzi, msikosee. Wanasema hivi kule CCM wametuletea mama mmoja mzee wa miaka 70. Miaka mingapi? Anaitwa nani? Achana na Samia. Kuna kijana yuko hapa, mchapakazi, mpambanaji kabisa. Hata kama ukimtuma dawa anaileta haraka. Salumu ameniambia hivi, hata hii poli la akiba ataiondoa mara moja, wafugaji wachungie humo. Wangapi unasema Salumu ndio habari ya mjini? Ndio. CCM inasomba watu kwa maroli, kwa mabasi. Sisi hapa tumesomba. Ndio. Mheshimiwa Salumu, hao ndio wapiga kura halisi. Kwa sababu kuna wapiga kura wengine geresha. Hawa ndio wapiga kura halisi wa jimbo la Kisesa, wa kata ya Mwandoya. Wapiga kura wako wana shida na lami, uje wape lami hata kilomita 3 tu hapa mtaani, lami ya mtaa, vumbi itoweke, mambo yaende vizuri. Wangapi wanasema kwamba tunachagua lami kwa Mwalimu, lami kwa Mwalimu, lami kwa Mwalimu, maji kwa Mwalimu namna hii? Mheshimiwa Rais, hapa tuna kituo cha afya, lakini pale kuna watumishi. Watumishi bila vitendea kazi ni hamna. Watumishi wanashindwa kuwahudumia akina mama kwa sababu serikali ya CCM inaleta gloves, inaleta dawa kwa kudonea donea. Inafika mahali unamkuta daktari, gloves na mpira hamna. Serikali ya CCM miaka 60 hiyo. Kwa hiyo wananiambia, wamenituma, wanasema ukipita wakikuchagua ulete dawa kwa wingi mahospitalini, watibiwe hawa watu bure. Au mnasemaje? Au mnasemaje? Mambo kwa Salumu, si ndio?
Na mimi je? Na chene lujagi chene. Saganda je? Wangapi wanasema kwamba Salum Mwalimu hata kama noloke bitage olete olokobojeke olentera nani naga mwalimu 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 namba ginehe nani Hegoria nani nani nani? Ndio mwalimu ndio anafundisha watoto wanakuwa maraisi, wanakuwa wabunge, wanakuwa madaktari, lakini CCM imemsahau. Mgombea wetu jina lake anaitwa Mwalimu. Anaitwa nani? Hata walimu ambao wamepangwa kuiba kura zake nadhani wataahirisha. Mheshimiwa Rais, tumeandaa dozi kwa wale wezi wote wa tarehe 29 watapata dozi wakasimulia wake zao na waume zao. Wangapi shida naye? Basu sina shida naye. Sasa kama Mpina anasema pigia Kishabi na hata nipigia na yeye ni mpiga kura. CCM gani mwingine anabisha hapa? Mpina amesema baada ya kukatwa jina lake akanipigia, akapiga simu akasema nakwenda kumpigia Salum Mwalimu, hatutampigia huyu bibi, maana bibi hata kama ukimtuma anachelewa kuleta huduma. Ndio maana dawa Mwandoya kituo cha afya hamna. Pigia Salum Mwalimu. Wangapi wanasema kwamba Salum Mwalimu ndio habari ya mjini? Nyosha mkono kama mimi. Vijana wa stendi, vijana wapiga debe wenzangu, marafiki zangu wapambanaji, jana nilipewa taarifa kwamba mgombea wa CCM aliwaita vijana wa stendi akawaambia na baadhi ya mamalishe na baadhi ya mama zangu wengine ambao wana migahawa na nini, akawaambia hivi, twendeni mkajaze mkutano wangu, uchague ule supu ya kuku au shilingi 5,000. Sasa wale vijana wakamwambia, usitufanye wajinga, sisi kipaumbele chetu sio supu wala 5,000 tunazo, si ndio? Hawa washikaji walimjibu vizuri au walikosea? Vizuri eti. Kwa nyinyi mna ukata wa supu, si mnanunua wenyewe? Mwalimu amesema mkimchagua yeye na mimi mkanichagua na Saganda, anasema kilo ya pamba itakuwa elfu ngapi? Nani anachukia hela tena ya kwako ya kulima mwenyewe? Mwalimu anasema mkimchagua tarehe 29 na mimi mkanichagua na bila kumsahau Saganda, anasema kilo ya choroko mbaazi inakuwa shilingi elfu ngapi? Mwalimu ameniambia, amenong'oneza akasema malisho hii game reserve mtachungia wafugaji, ndama watazaliana, maziwa kwa wingi, watoto watazaliwa na kukua na afya, wataota utajiri. Wangapi mnakataa? Wangapi mnakubali kwamba maziwa yawe kwa wingi kama wafugaji? Hayo ndio maneno. Hii stendi akina mama hajawaacha wajasiriamali. Mwalimu amesema akiwa rais atawapa nafasi akina mama mikopo nafuu. Inawezekana. Mimi nitamwambia mwalimu, wewe ni rafiki yangu, usiwakopeshe, wape wakatumie bure, maana ni matunda ya nchi yao. Wangapi wanasema kwamba mwalimu ndio habari ya mjini? Nimlete nisimlete? Nani? Nimlete nisimlete? Nani? Ndio hula isi uswe angu. Mheshimiwa Salum Mwalimu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu uongee na wana wa Mwandoya, wana wa Kisesa. Vigelegele kina mama, vigelegele kina mama.